Yashanipata na machozi nilonayo sina wa kunifuta. Sijaumbwa kunyamaza baya linaponifika, nimefunzwa nikupende hidaya, penzi ni vita. Staki tena uende mbali, ni wewe. Staki tena uende mbali, nielewe. Staki tena uende mbali, ni wewe. Staki tena uende mbali, nielewe mama.
Maumivu yangu ni wewe. Na in the building niko na Clever Boy, lakini niko na jamaa anaitwa pia Craver TZ. Mimi nashindwa kuelewa jamaa inakuwaje watu wanaitwa Clever. Sasa leo mimi nimekuja kumaliza utata kupitia The Joint Show ya 99.3 Gmcl FM, afu tujue inakuwaje kwaje hapa. Eh bana, ni aje?
Bwana kama kawa.
Kama kaa eh?
Fresh kabisa.
Eh mama yuko wapi mama? Mama mbona ananifanyia hivi aisee? Eh bana fresh, sogelea kwenye mic hapo.
Thanks.
Ah, okay, sawa. Hapo good eh. Isogelee tu yani usi. Okay, sawa. Eh bana, nafikiri unafahamu kwamba kuna uwepo wa Clever mwingine pia Mbeya. Sijui kama ndo unafahamu leo au ni kwamba ulikuwa unafahamu tangu zamani.
Kujua kwamba kuna Clever mwingine I say ni jambo ambalo ni kama surprise sana kwangu. Kwa sababu nilivyofika tu ndo unajua kwamba kuna Clever mwingine tofauti na mimi.
Aha.
Kwa hiyo ni kama surprise kubwa sana kwangu.
Okay.
Kwanza nimeenjoy sana, nimefurahi sana kujua kwamba kuna mtu mwingine tena, wakati mimi kwa sababu naaminia sana jina langu liko vizuri.
Ah.
Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine tena naye Clever, nakubali sana yani.
Oh yeah. Okay. Sawa. E bana fresh, ngoma yako tulioisikiliza, hebu itambulishe kwanza kwa wasikilizaji ambao wanasikiliza radio right now. Waambie ngoma inaitwaje na imefanyika wapi, na pia ni ngoma ambayo umeachia ni mpya au ni ngoma ambayo ilitoka kitambo ambayo watu inabidi wakutambue unafanya game.
Okay. Ngoma ambayo inasikika muda huu ni ngoma ambayo nishafanya muda mrefu kidogo, siku za nyuma.
Okay. Okay.
Ni ngoma ambayo mashabiki zangu waliipokea vizuri, mafans walifanya vizuri, na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kwenye media.
Yeah. Okay.
Ni ngoma ambayo nishaitambulishaga.
Okay.
Ila sasa inapigwa siku ya leo kwa sababu ni ngoma ambayo inatakiwa ipokee ngoma nyingine mbele. Ngoma ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Ah, okay. Okay, kwa umekuja pia na mkono mpya ambao pia watu waweze kuupokea, right?
Mkono mpya ni kwamba tumeshaufanya, bado hatujafanya project za kuiachia.
Okay.
Tutakapokuwa project zimekaa vizuri za kuiachia, itafanya vizuri, tutaiachia, itatambulishwa, ila project yake na hii itakuwa ni kubwa kidogo, itakuwa ni tofauti na kama mashabiki walivyozoea kuona mfumo wa watu wa wasanii wengine zinavyoachiwa ngoma.
Oh yeah. Sawa.
Mfumo ambao tutakaoutumia sasa hivi ni mfumo ambao utakuwa tofauti kidogo na mashabiki walivyozoea, wapenzi wa mziki walivyozoea.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, kwa right now ni kwamba umekuja ili wakazi wa jiji la Mbeya pamoja na Nyanda za Juu Kusini waweze kutambua uwepo wa Craver TZ, right?
Yeah. Nataka nyanda za juu kusini wamtambue kwamba kuna mtu yupo Craver TZ, ni mtu wa design hii kwenye mziki na ni mtu ambaye atakayefanya vizuri sana, ataitambulisha kusini vizuri kwenye mziki.
Okay. Aha. Sawa.
Yeah.
Eh bana, mimi nataka tujue utofauti wa wewe na huyu Clever mwingine. Wewe unafanya muziki gani? Unaimba lakini pia labda unachana. Hebu tutoe kwenye sintofahamu kidogo. Unafanya muziki aina ngapi?
Okay. Mimi nafanya mziki wa aina moja tu, mziki ambao ni mzuri, mziki ambao unapendwa na siku hizi wanasema unapendwa na watoto wa kike, mziki ambao ni Bongo Flava.
Oh yeah. Kwa unaimba tu.
Yeah, naimba tu.
Huchani.
Sichani.
Aina ngapi za muziki unaimba? Kwa sababu kuna zuku, kuna rumba, kuna nini?
Aina ninayoimba ni moja tu, Bongo Flava.
Oh yeah. Hizi za kawaida hizi, za kisasa, za kina Timbulo, za kina nani.
Hizi za kawaida. Yeah.
Fresh, mimi nimekusoma. Unajua kuna Kiswahili kigumu sana cha kuweza kuidefine Bongo Flava.
Yeah.
Kwa sababu Bongo Flava ni muziki ambao unawakilisha kipande cha 255 Bongo.
Yeah.
Lakini Bongo Flava zimeonekana ni kama zile wanazofanya wakina Timbulo, wakina nani. Umeona? Lakini ni kweli wakina Timbulo ndio na represent Bongo. Unajua Kiswahili kigumu sana lakini fresh. Hivyo hivyo tuishi hivyo hivyo ambapo tunafahamu. Fahamu. Unamzungumziaje Clever mwenzio ambaye leo mmekutana kwa mara ya kwanza nafikiri sasa hapa?
Kwanza mimi tumepiga story sana pale nje.
Ah.
Nimeongea naye kwamba hivi yani mziki unakuaje mwenyewe maana tumezingua.
Eh. Amkuzinguana kweli nyinyi? Umeniibia jina, umeniibia jina zile.
Kwanza mimi nimefurahi kwamba nimekutana na mtu
Hamna.
Eh.
jina moja, damu moja,
Okay. Oh yeah.
Yeah.
kazi moja. Kwa hiyo nimefurahi.
Okay.
Yeah.
So story ya leo kwenye mitandao lazima niwatrendishe pia kwamba kuna Clever wawili ambao wanafanya muziki kwenye mitandao, lazima hii story iandikwe.
Sana.
Kuna blog ambayo Agu Fabi ambaye pia ni Presenter wa kipindi hiki hapa yuko kwenye segment fulani hivi ambayo inaitwa Mbeya Flavor, ambayo waga na deal zaidi za stories za Mbeya.
Yes. Okay.
Nafikiri ile blog itahusika sana na story yenu.
Ya, sawa.
Clever wawili kwa wakati mmoja na wote ambao wanaimba. Yaani bora hata mmoja angekuwa na chana basi tungeweza kutengeneza ile combination nzuri.
Ila naweza nikasema kuna katofauti kidogo.
Eh?
Yeye amesema anaimba mziki wa Bongo Flava.
Wewe unaimba nini?
Mimi naimba mziki.
Aisee jamaa mbona hatari. Wewe unaimba muziki.
Baba.
Yaani sio Bongo Flava wowote ule.
Sio Bongo Flava. Mimi ni mwanamuziki.
Kwa chochote unakifanya.
Lakini mziki, tunavyozungumzia mziki, kwa sababu tunavyoizungumzia Bongo Flava ni kwamba ni mziki ambao una mchanganyiko ndani yake. Ndio maana ya Bongo Flava.
Oh yeah. Aha.
Maana ni mziki ambao unaweza ukaimba kama hip hop, unaweza ukaimba kama kuimba. Na ndio maana tukaiweka iwe mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ukisema naimba mziki kama mziki, bado inakuwa ni ngumu, hatuwezi kujua kwamba huu mziki
Haeleweki yuko wapi? Haeleweki.
Sawa.
Mziki nimeongea mziki.
hatuwezi kujua kwamba ni mziki wa design gani na ni mziki ambao upo wapi.
Okay.
Nimeongea mziki kwa maana gani?
Yes.
Kuna aina nyingi za mziki.
Oh yeah.
Kuna hip hop, kuna zuku, kuna afro.
Yes.
Aha.
Zipo nyingi. So mi nafanya zote.
Okay. Hivi mnajua kwamba tumechukua dakika za watu kwa sababu mimi nimeheshimu sana ujio wenu.
Yeah.
Kutokana na kwamba Clever wawili wamekutana, kwa lazima mimi nimeiba hadi dakika za watu za kipindi kingine, lakini fresh. Mimi naziiba hizi afu wanifanyi kitu. Sawa, mimi nataka nifahamu kwanza tofauti yenu.
Thanks sana. Yeah.
Naweza nikasema tu nimeifahamu kiharaka haraka, lakini nataka watu wathibitishwe kabisa, yani wajue kabisa kuna tofauti hii kati ya Clever Boy na Craver TZ.
Yes. Yeah. Yeah.
Hebu tupe vionjo kwanza jamaa kidogo tu, alafu na huyu jamaa aje atupe vionjo alafu tujue inakuwaje kwaje.
Haya mapenzi yamefanya mimi ninywe pombe, nijitoe ufahamu ili siku isogee. Chanzo ni wewe baby, mimi ninune nicheke. Maisha ya kutangatanga mimi sijazoeaga.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Twende kwa Clever Boy. Yule alikuwa ni Craver TZ, right? Twende kwa Clever Boy.
Yeah, Clever Boy.
Okay.
Yo, cleverly busy, cleverly boy, naluka na hizi na wacha matoi, si kama timu hizi misigogoi, naluka na pa, na make more money, na saka chapa, stack to go pale, tikisa pamane, nataka pata mwisho siku amani.
Ah, okay.
Nabadilika.
Okay. So huyu hapa anafanya vitu vingi, anaweza tupia ka flow.
Huyu ndio Clever eh?
Huyu Clever Boy.
Ndio Clever eh?
Yule Craver TZ, right?
Unajua kuna jamaa ananichekiki kwenye mtandao wa jamii, ndio wewe?
Ah, no, ni mimi hapa ise.
Ni wewe? Bwana, nina bonge swali ambalo nahitaji niweze
Wawili huko.
Na
kumuuliza
I say
hata hivyo nikamwambia nje kabisa kwamba ise, memory card yako haikunisave ise.
nini eh? Ah.
Abu Fabi bora
Kakataa.
Sasa njoo nimalizie nitofautishe.
umekuja. Mimi Abu Fabi nilikuwa nakutafuta sana.
Eh.
Nilikuwa nakutafuta sana.
Eh.
Nitofautishe nimerap.
Aha.
Eh.
Ngoja niimbe.
Okay, let's go. Dazi jamaa na madini huyu.
Ni mzuri malaika nakuita, basi njoo nielewe, shepu figa na chuchu saa sita, nimedata na wewe, nomba nipende kama nilivyo, sije niacha mamio, maana nimekupenda the way ulivyo, sijewaza salio.
Oh yeah. Eh bana, kama imetosha hivi. Eh bana, mimi nawashauri kitu kimoja tu ise. Mimi naomba ni mfanye ngoma pamoja.
Yes.
Kwa haraka haraka unajua nini? Ni twice.
Itakuwa vizuri.
Naomba nifahamu kitu kimoja tu kwa haraka haraka.
Itakuwa good sana. Yes.
Najua umeomba dakika kadhaa tu katika kipindi ambacho kinafuata. You know?
Yeah. Nimeomba kama 10 hivi.
Kwamba brother vipi?
Yeah.
Umemchimba chimbo ukamchimbua chimbua japo kidogo nini? Eh?
Mimi nilikuwa nakusubiri wewe kwa sababu hii issue inakuhusu sana.
Unaona? Ah.
Kwanza kimoja.
Namuona mzee baba yuko na mtoto mzuri nini figure namba nana nini na vitu kama hivyo, au sio?
Hebu mwanangu njoo Abu Fabi, hebu njoo, njoo, njoo.
I don't know why. I don't know.
Akufabi.
Abu Fabi, kwanza issue ya kwanza ambayo mimi lazima yani tupige story kuhusiana na issue ya hawa jamaa wote kujiita Clever.
Yeah.
Hii kwenye Mbeya Kwetu blog lazima leo itrend.
Yeah. Yes.
Cha kwanza.
Mm. Ah.
Cha pili ni muonekano mzima wa jamaa, unajua huyu mwingine amekuja na mabebe, huyu mwingine amekuja kipweke.
Naomba of course, yes, you know what?
Hatuelewi inakuwaje hii aisee. Eti aisee, mimi naona kama sielewi yani, naona mabebe wametuzunguka humu inakuwaje?
Yeah. Yeah, unajua nini? Hakuna kitu ambacho mtu labda unaweza kukitumia alafu ukauliza kitu ambacho ni kizuri. Umeona bwana?
Oh yeah.
Bwana huyu ni Clever, huyu ni Clever pia.
Okay.
Lakini nimeona bimdada kabezi upande mmoja sana. Inakuwaje? You know what? Yes, tell me hivyo yani.
Alafu atoki nyuma yake yani.
Eh? Vipi?
Atoki nyuma yake.
Oh, ni nani yako? Kitu gani kilikuvutia kwake? Mara ya kwanza nini ulikutana naye wapi?
Mara ya kwanza huyu mdada kukutana naye ni kwenye game, kwenye mziki.
Anaitwa nani?
Huyu mdada jina lake nahisi atajitambulisha yeye mwenyewe, nahisi ndio itakuwa vizuri zaidi.
Ah. Mpe heshima yake bwana, sema mke wangu.
Amna no. Amna no.
Wangu girlfriend wangu nampenda sitomwacha kabisa.
So mke wangu ni mtu ambaye atakuwa kwenye surprise ya ngoma mpya.
Ah.
Nahisi
Kwa masuala fulani yale kuichu kuichu nini kacha. Hamna
amna.
Mwanangu, ngoma mpya, ngoma mpya tu ndo hivyo yani, ngoma mpya kweli.
Namheshimu sana, namheshimu kama dadangu, na ananiheshimu sana, ananisupport sana kwenye mziki, na ndio maana najaribu kuwa naye karibu sana.
Kwa haraka haraka ikatokea kwamba kahitaji nini mwe kwenye mahusiano, kitu gani kimekuvutia kwake?
Amna bado kitu kama hicho bado hakijatokea.
Yani
Ah, kuvutii kabisa, right?
Ananivutia lakini sio kama ananivutia kimapenzi, no.
ndio swali ambalo tunataka, anakuvutia kuvutia.
Ananivutia sio kimapenzi, no. Ni kwamba nina mke kabisa na nina mtoto.
Una mpenzi? Huwezi kuchepuka.
Amna, nina familia, naheshimu sana familia yangu, namheshimu sana mwanangu.
Hey, such a gentleman, ladies and gentlemen, eh? Eh bana, watu wanaokiri hivi ni kama Kinyo. Kinyo kwenye interview yake siku ile aisee, so blessed sana.
Yes.
Yaani jamaa alikiri kabisa kwamba jana nimeweza kupata mtoto wa kiume wa kike, right?
Yeah.
Yeah.
Yeah, alisema wa kike.
Wa kike, right?
Tunamtafuta director Kenny pia.
Yeah.
One day pia kupitia blog naye atakiri.
Naye aweze kuconfess. Inabidi tu aconfess maana hakuna namna.
Bravo, bravo ananiambia hapana.
Dakika zetu kama zinakimbia hivi. So mi naomba tu mseme neno lenu la mwisho kabisa kwa mashabiki wenu mkiwa maclever wawili.
Yes, tusepe sana nini na vitu kama hivyo.
Yeye ni Clever Square, right?
Yeah.
Okay, tukianza na Craver TZ.
Kitu kikubwa sana nachopenda kuambia mashabiki zangu ni kwamba wajipange vizuri, wajipange kupokea mziki wangu mzuri.
Okay.
Nimewaandalia surprise kubwa sana ya mziki ujao. Ni ngoma kali sana, ngoma ambayo itaachiliwa.
Okay. Ndio huyu na huyo mdada, right?
Yeah, kuna vitu kavifanya mle.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mbona nimezungumzia, nimesema nataka ajitambulishe mwenyewe.
Mpe nafasi.
Inahisi anaweza akapata neno fulani la kuzungumza.
Njoo tumalize bidada. Inamia tu hapo kishikwambi afu inakuwa fresh, au sio bana? E bana, kwa jina unatambulika kama nani?
Okay.
Maana mashallah design.
Mi kwa jina naitwa Kelly.
Wewe ndo Kelly?
Yeah.
Mimi nakufahamu vizuri sana yani. Yaani bora hata usingejitambulisha.
Mimi mwenyewe nakufahamu.
Mimi nakufahamu vizuri sana yani tangu naanza game yani sikujuaga kama Kelly ndo wewe, unajua. Kitambo Mashada Inc, right?
Yeah.
Yaani kweli ndo wewe. E bana fresh. Kelly, mimi nakufahamu sana, siwezi sina tatizo na uwezo wako, nafahamu unachokifanya. Kwa hiyo kwenye ngoma mpya mtu mzima Craver TZ, nafikiri mengi yatafanyika, au sio bana? Shout out nyingi sana.
Okay, sure.
Alafu kuna siku nitakutafuta pia tufanye exclusive interview.
Asante. Fresh.
Na ubuyu wako mwingi sana ambao nimeusikia kitaani huko kuhusiana na yule jamaa yule ambaye siku ile alikuwa kamera zilifanya kazi huko kwa ajili yake.
No, baby.
Ah, okay.
Alright, umekumbuka? Eh bana fresh, Clever boy.
Yes.
Neno la mwisho.
Mi naomba mashabiki, sababu nimekuja kufanya kuachia ngoma yangu mpya, naomba waipokee vizuri.
Oh yeah. Aha.
Yaani wasichukulie ki underground wajua.
Okay.
Wakinichukulia ki underground ina maana wananirudisha mimi nyuma.
Sawa.
Kwa naomba mapokezi yawe mazuri. Iwe hit, isiwe nani.
Ah, sawa. Eh bana fresh fresh fresh. Asante sana.
Naumbwa kunyamaza baya linaponifika, nimefunzwa nikupende hidaya, penzi ni vita, staki tena uende mbali, ni wewe, staki tena uende mbali, nielewe, staki tena uende mbali, ni wewe, staki tena uende mbali, nielewe mama.
Maumivu yangu ni wewe, furaha yangu ni wewe, Mapicha wazee, mapicha. Hata huko ndani. Wewe jiachie tu hata ukivaa mapaja wazi fresh. Kwa njoo. Kuna mtu kanitumia kava lako, sijui imekuwaje hajanitumia yeye badala ya wewe.
Kwa kutumia kavaa.
Sijui ni mke, sijui ni nani.
Basi wamenisupport vizuri, kwa hiyo nikushukuru Mungu.
Kuna mwanamke amenitumia. Nikasema hao jamaa si mtu wa bebe sana.
Haya mapenzi yamefanya mimi ninywe pombe, nijitoe ufahamu ili siku isogee.
Kelly. Kelly huyu bana.
Chanzo ni wewe baby, mimi nune nicheke. Maisha ya kutangatanga mimi sijazoeaga, taki tena uende mbali, ni wewe.
Craver TZ. Yes, you know what? Mpango mzima uko hivyo. Yeah, sana.